Bwana, moja kati ya bahati nzuri sana ni kukaa na marais. Leo nimepata bahati ya kukaa na moja kati ya marais ambao bila shaka yeye mwenyewe anasema kwamba 20% ya watu wote duniani wanamfahamu kwa maana ya umaarufu. Niko na President Nyoshi El Sadaat. Nakuaje mzee?
Safi, vipi mzima?
Kama kawa, karibu sana.
Nimekaribia.
Kwanza mtu akisema kwamba wewe ni rais wa mziki wa dansi atakuwa amekosea Tanzania?
Hawezi kukosea kwa sababu hata Tanzania nafahamika. Hawezi kuongelea muziki wa dance bila kuongelea Nyoshi El Sadaat. Sawa, labda kama uniongelee mimi nasema labda unaweza kuongelea pia Alichoki wala Mumini, uko nasikie upana muziki wa dance. Kama hujataja ile vichwa vitatu, manake hujataja dance. Nikizani naeleweka na ni hivyo.
Cheo cha urais hiki ulipewa na wananchi au uliamua kujipa mwenyewe kutokana na mambo makubwa?
Nani no, rais nimepewa rais kwanza kwenye mabendi sana nimepewa, nimeshiriki kwa rais kwenye mabendi muda wote uko nasikia. Lakini nikasema rais wa milele sijapewa na walimwengu na wanadamu. Uko nasikia nimepewa na Mwenyezi Mungu. Rais wa milele. Yeah. Ndio maana kuna nyimbo nimeimba mwisho ubaya.
Rais wa
Mungu kanipa cheo rais wa milele. Sijachaguliwa na wanadamu, ulimwengu sio mbaya, wanadamu ndio wabaya. Chuya kujua kukabali, fundishwa na wanadamu. Simcheke kobe kutembea na nyumba yake, kwake yeye sio mzigo, maana aliepuka lawama ya kukaribisha na kofia kutendwa na walimwengu. Unasikia ile nyimbo ya inaitwa Mwisho wa Ubaya. Juzi nimemaliza video yake, kwa hiyo nikizani suni wataipata.
Nyoshi, wakati tunakuja huko kwenye video, tumeongelea kuhusu rais hapa na moja kati ya watu ambao ulikuwa nao katika bendi moja.
Na kwa rais sio unaweza kuwa tu rais kiolela hivi tu unasema unachaguliwa kuwa rais. Unaweza kuchaguliwa kuwa rais lakini sio nyota yako na sio fani yako. Wengine wanachaguliwa marais kwa sifa tu. Unaona zamani wakati tunaingia Tanzania hapa na alikuwa naona repa kafanya vizuri, huu repa jo rais. Huyo kaingia nini, repa jo rais. Unaona alikuwa anakosea kwa sababu anafanya kitu kinakuwa maarufu, asi tumweke rais. Kumbe ile obi ya urais ana. Kuko mwingine anaweza kujikutana saa zingine amepata tu maarufu kwa muda mfupi na sio maarufu sana ile ya kawaida, na anajidai aseme na mimi nataka niwe rais. Kwa sababu saa ingine watamuona anasema seme anaitwa sijui nani, anaitwa Baraka. Ule anatazama anaitwa Baraka, ule anaitwa Baraka. Wakati ataona watu wachache wanamfahamu pia jina ya Baraka, anakuwa anasema seme na mimi sasa nataka kuwa rais. Sasa najua maana unaona wale watu wanajifanya kuwa marais wanaua mabendi yao, sio obi yao. Uko nasikia ni ile saa zingine kutafuta kwa kinguvu. Hakuna na watu kama sisi tulizaliwa na ile urahisi. Uko nasikia, na ndio maana mimi hata kama nifanye bendi je, haiwezi kuanguka kwa sababu nimezaliwa nayo. Najua gisi ya kuipeleka, najua gisi ya kuishi kimziki, najua gisi ya kufanya ili wanamuziki wanikubali na wakubali bendi yangu na wakubali vitu vyangu niko navifanya. Najua naona mie kabisa ile urahisi niko nao kwa muda mrefu kwa sababu nimeuelewa. Sio kulazimisha, lakini nimeuelewa. So unaelewa eh?
Pacho Mwamba anadai, anakataa kabisa kwamba wewe sio rais na amefika mbali
Basi hakuna tatizo kama amekataa, sio rahisi, sio mbaya, ile ni nani yake, ile ni tunasema nini?
maoni yake.
Ile ni maoni yake, na tuache ile swala, tuongee swala nyingine.
Sawa, lakini pia alifika mbali na kudai kwamba yeye ni maarufu kuliko wewe na wewe ulikwishaongea kwamba umezidi asili
Ile ni maoni yake hiyo. Sio mubaya kama ni maarufu kuliko mimi, sio mubaya. Uko nasikia?
lakini
Lakini maarufu tuko maarufu ni kaka tofauti. Mimi ni maarufu, naanza kwenye muziki na naendelea kuwa maarufu kwenye muziki. Mwingine alianza maarufu kwenye muziki, hayuko maarufu, anapata maarufu kwa kitu kingine kenye sio muziki. Kwa hiyo tuseme umaarufu hawaulazimishe na umaarufu hawauongelee, kwa sababu mimi nafahamika nchini hata duniani kwenye Watanzania wote walioko wanafahamu ni Nyoshi. Uko nasikia? Na ni vizuri, mimi nimetembea nchi nyingi. Uko nasikia, nimetembea nchi nyingi. Nimeenda Madagascar, nimeenda Mauritius, nimeenda Seychelles, nimeenda Komoro, nimeenda Mayotte, nimeenda Reunion, nimeenda Belgium, Ufaransa, Uholanzi, nimetembea Muscat, nimetembea Dubai. Uko unaelewa? Sasa ile sehemu yote mimi nakudajia kama Tanzania, Tanzania iko pale, mimi nafahamika. Hata nchi yenyewe sijafika, ukenda hata Amerika kule California, kama Tanzania wepo, wanamfahamu Nyoshi ni nani. Ukienda tunani namfahamu, tuseme wa Kongo pia wenye walioko nje ya nchi wenyewe wananifahamu, na alikuwa anafanya, wanajua kama Nyoshi alikuwa anafahamu muziki, iwe nini, wananifahamu mimi Nyoshi. Kwa hiyo mimi hamwezi kunikompa na mtu mwenye, unaona tunasemaka kuna mtu mwingine anakosa matiere. Nikasema matiere ni nini? Matiere tunasema ni mtu mwenye anaweza kukutana na waandishi wa habari hivi, anakosa kitu cha kuongea, anamwongelea tu Nyoshi.
Unaweza kutafuta kiki.
Anamwongelea Nyoshi. Uko naelewa? Kwa hiyo mimi nishasema ule mwenye class kwa anaingia kwenye mitandao, unaweza kukutana mimi mtu akaenda kwenye mitandao, unaweza kukutana saa nyingine watangazaji 20 walimpokea, wanatumia tu jina ya Nyoshi. Akimweza kukutana mimi toka nalianza kufanya bendi ya nani ya Bogos, siongelea yake mtu. Ule mtu anapenda kukuongelea, kufata mambo yako. Unafika tuko na tu radio Nyoshi, Nyoshi. Kwanza ni wivu, ni uchawi, ni roho ya korosho, haupendi maendeleo ya Nyoshi. Uko nasikia ukataa tu jina ya Nyoshi, wakakutaa tu jina ya Nyoshi, unajisikia vibaya kwa sababu Nyoshi ni zaidi yako. Na mimi ni zaidi sana. Kwa hiyo watu wale mimi sikake na dili nao. Mimi na dili na muziki. Na ndio maana kataka kujua kama mimi ni maarufu. Nalikuwa FM Academia. Si nimetoka. Nimefanya bendi yangu ya Bogos. Sijui ile iko juu. Najua kwa maarufu wa mtu. Wenyewe naliwaachia. Bana wameua bendi na bendi imekufa, nasikika wapi? Wao angalie niko hapa. Bendi gani nasikika kwa sasa kama Bogos Muzika? Tuseme ukweli, tusimeze uso kwa aibu.
Una. Lakini Nyoshi mtu tunahitaji kuweka sawa sasa hivi. Labda tatizo ni nini?
Mimi naongelea tena. Huyu mtu mwanapenda kumzungumzia Nyoshi kila siku. Akakutana TV Nyoshi, akakutana TV Nyoshi. Ule ana roho mbaya, ni mkatili, ni mchawi. Uko nasikia hataki maendeleo yangu na hataki maendeleo ya watu wengine. Uko nasikia na ana akili ya kichwa. Ukasema ana akili ya kichwa kwa sababu ana kitu kanaweza kuzungumzia. Watamuuliza vipi bendi yako inaendelea vipi? Ule Nyoshi ajue nini. Ukose kujibu mambo yako, unaenda kujibu mambo ya Nyoshi. Hata sasa hivi nimepata script moja, mdogo wangu, mtoto wangu, tuseme mtoto wa kakangu, ananitumia ile nani imetoka na gisi na alikuwa anazungumza. Ameniambia, anaambia daddy, baba, nimefuata nini yako. Kuna nalifuata, kuna mtu alikuwa anakongela vibaki, ni wewe umekamata mwengo muongea kiutu uzima. Nikasema umeifuata, akasema aye. Kwa hiyo mimi napenda kuongelea mtu mwenye anajua. Mimi niulize maswali kama kina Diamond, kina RayVanny, uko nasikia kina Maua Sama, kina Ali Choki, uko nasikia kina Asha Baraka, uko nasikia kina nani, kina Diamond Platnumz. Wale jo unaweza kuzungumuza, kusema unaliuliza swali na kujibu swali, lakini unaweza kunizunguza kwa watu wenye hawajue muziki, kwa mtu mwenye ajue kuimba, ajue kutunga, ajue kucheza, ajue kuongoza. Uko nasikia mtu mwenye ameshobokea maisha na mtu mwenye alimukokota barabarani nikamuleta pembeni yangu. Msizungumzie watu kama wale wenyewe walifukuzwa kwenye mabendi yao, mimi nawaokota, nimewapa jina kidogo kwa kupitia jina yangu. So watu wakunizungumzia kwa wale, mimi nizungumzie kwa wale watu wanajielewa kimaisha na wale wanajua kuongea kwenye media. So naelewa, enjoy hivyo.
Wasanii sasa hivi wanakuangalia. Labda ungewaambia umuhimu wa kuvaa vizuri kama msanii kuna kusaidia nini? Wasanii
Inanisaidia kusoma ni mwanamuziki. Mwanamuziki hawezi kuvaa vibaya. Huko unazua anasemaka kitu kenye kinasaidia mtu mwanamuziki ni kuvaa. Hawezi kuwa mwanamuziki uko na jina usiovaa. Unavaa unaenda stejini, unaenda unavaa buchafu. Watakucheka, inabidi kuangalia pia manguo unavaa. Kuna mwingine anaweza kuja anaongea kwenye kipindi chako hiki, kumbe anavaa nguo kama walimu. Anavaa mwalimu. Unaona, nikaona kwa picha sitaje mtu, sina fedha kutaja mtu.
Pacho.
Mimi niko naongelea kama nini. Mtu mwenda kunyongelea mimi vibaya, unaangalia sasa unaweka picha yangu hapa nimevaa vizuri sana. Sasa wanaweka picha yako pembeni unatoka kama mwalimu.
Uko nela? Sasa mtu kama ule, watu kama wale usiko na kompara mingi, unaona muziki unaenda na kuvaa. Ndio unaona kangala hata ule ukamwangalia Michael Jackson alikuwa anavaa, unaona kina Beyonce, kina Cardi B, kina nani wanavaa. Uko nasikia muziki unaenda na kuvaa. Sasa ule wanaongelea kuvaa, maana ajue kuvaa. Uko na ajue kuvaa, na tunajuana watu wenye wanajua kuvaa. Uko na ukamwangalia Christian Bale anajua kuvaa, ukamwangalia mule mule anajua kuvaa. Uko nasikia ukamwangalia Diamond Platnumz ama anajua kuvaa. Ukamwangalia Nyoshi El Sadaat tena ajua usiseme, anajua kuvaa.
Muziki unaendana na kuvaa.
Unaenda muziki unaendana na kuvaa, mtu asikudanganye. Uko na hata uvae mitumba ni kuvaa. Hata uvae mitumba ni kuvaa. Hata uvae nini ni kuvaa. Kwa hiyo jo uliona mtu ana akili. Unaona mtu kama uko na akili kabisa, kama ulizoea pia na akili, huwezi kuongea mambo kama ya kusema ule anavaa mitumba. Kwa sababu mitumba ni kuvaa, nani asiyovaa mitumba? Uko na siki?
Tuonge
Tukafuatana hata na maisha ya kinyumbani. Ya kinyumbani kwetu kinyumbani. Mimi niko zaidi sana. Uko naelewa?
tuonesha mjengo wako.
Hata kwanya mjengo yangu, hata mkataba naweza kukuonesha, niko hapa, mama anayo hapa, naweza kukuonesha ya nyumba yangu yenyewe mimi najenga, lakini haina haja. Nasema kinyumbani kama Kongo tukarudi, wengine watarudilia kulalia maboksi. Watali kulalia maboksi, lakini mimi nitarudia kulala kama mzungu. Uko nasikia? Mimi nimekulia kwenye nyumba ya gorofa. Uko nasikia? Paka nimekuja hapa Tanzania nimeachia mimi nimezoea kwenye manyumba tu za gorofa. Ndio maana uko hata nikienda hotelini sipendage kulala kwenye magorofa. Enda hoteli yote mimi naingia kwa watakwambia. Mimi nikiingia pale nyosha sasa sitaki kule gorofa. Mimi nataka chini, sitaka kusumbufu. Kwa sababu ile nimezoea sana mimi toka niko na miezi tu nalala kwenye manyumba za gorofa tu. Gorofa. Kwa hiyo mimi nasemaka hii akili yangu nikalaka nayo ni kwa sababu wazazi wangu walinifunda. Walinifunda kila mwezi, mwisho wa mwezi baba yangu mzazi, baba yetu alikuwa anatuikalisha kama wanafamilia, anatupatia ushauri. Ndio unaona mtu wa tabia mbaya anatokana na tabia gisa aliyotoka nayo kwao. Unaona mtu mwingine anakuja anaingia hapa, anaongelea Nyoshi, anaongea upumbafu. Kwa hiyo msimlaumu sana, maana ni vile alipotoka huko. Kule kwa alipotoka familia yake nayo ni hivyo hivyo. Lakini mimi ustaarabu wangu naonaka pia natoka kwenye familia yangu. Najua unaona hata watoto yangu labda baadhi ni wastaarabu kama mimi. Naongelea labda baadhi wanafuata tabia yangu. Uko nasikia?
Sasa twende kwenye Bogos Musica.
Ile jo sasa swala. Unaniulizia Bogos muzika, ile jo sasa neno. Usiniulize kwa watu wenye wasiojua muziki. Uko nasikie? Usiniulize watu wenye wapeni maendeleo ya watu. Ukaniuliza kama Bogos hivi nashukuru sana. Najua maneno nakutana watu wanaongea tu pumbavu kwa sababu Bogos inawatesa sana.
Inawatesa nafsi. Tuna lini tunaachia album? Na sasa hivi kumekuwa na
Album niko naachia, taachia sio leo wala kesho, lakini lazima nimalize video zote. Ndio taachia album, akitakuwa na tuatua tu ni single tu. Single na kwa tuatua tu single natoka pake na timia yote. Nikize nabaki kama nyimbo 5 hivi, nifanye video na audio neshamaliza. Ikameza kwa John sasa nataka nifanye uzinduzi ya album.
tukishafanya album tutaiuza katika mfumo ambao tunatumia sasa hivi wa digital kwenye audio mark na nini, au tutaendelea kutumia
Najua vile iko nakuja jo mfumo wenyewe huko. Unaweza kufanya uzinduzi unauza kidogo, lakini nyingi sana inatembea kwenye ile mfumo ya nini? Ya mitandao.
hivi? Mfumo wa mitandao umesaidiaje mziki wetu kukua? Kuanzia mziki wa dance mpaka bongo.
Kwa sababu kule jo anatulipa. Na kule jo anatulipa kwa sababu inatembea mtu kama unaona anaangalia nyimbo yako ananunua kule kwenye nani ninalipa kwa sababu wanakuona karibu dunia nzima. Uko nasikia, nakuona dunia nzima. Hata ukaangalia nyimbo zangu, uangalie views ziko nyingi kuliko yao yuko wanaongea utumbu hapo. Ya kwangu ziko juu kwenye mitandao kaangalia. Uko nasikia na ni bendi mpya lakini niko kwenye ma 60,000 ya ma views. Uko nasikia na ni bendi mpya. Uko nasikia zingine zimekaa miaka ngapi hawafikisha hata 20 hata 30. Wanaweza ni 15 tu, wanaweza zingine ni 10. Uko na nini? Lakini niko naenda taratibu taratibu vile na bendi jo mpya. Inabidi kuipongeza.
Inasemekana sasa hivi ndio bendi ambayo inaingiza hela nyingi ukikompare na bendi zingine ambazo ziko Sasa hivi Bongo.
Mimi kufuatana kwenye mikataba naweza kusema kweli. Watu wengine wanakuja wanaongea hapa, wanaongea ope, unajua wanapewa mawe. Sehemu wanapiga na mimi napiga, na bei zao najua na za kwangu najua. Mimi sipigake kwa wiki, mimi naweza kupiga kwa wiki mara moja mara mbili. Kwani mimi nashindwa kupiga Jumatatu, Jumanne, Jumatano? Ni kwa sababu sikubaliane na hela yenyewe wananipatia mimi. Ukaniona mimi napiga hata mara moja, wake nimekubaliana na mtu na hela. Lakini kuko bendi zingine wanakuja wanaongea tu hapa kwenye, wakakutana na waandishi wanataja Nyoshi Nyoshi Nyoshi, lakini jua bei yao utacheka. Sio maana wanaua bendi zao na muziki wanalia kila siku hakuna mshahara.
Tayari. Na vipi kuhusu nafasi ya vijana ambao wanachipukia sasa hivi katika muziki wa dance? Kuna nafasi kwenye bendi yako vijana ambao wanachipukia katika muziki?
No, vijana wangu naona ni watoto wadogo wenye ni wewe mwenyewe alikuwa tu nawafunza ni hapa hapa, jua wakati nafanya bogoso alikuwa anakuja hapa, wewe anakuja taratibu taratibu bana, bendi nyingi na watamani. Leo wana muziki wangu bendi zenyewe zinaanza kuwatamani. Ndio maana mimi niko tu nacheka, mimi nimekamata mwaka mmoja na nusu niko natengeneza watoto yangu. Sasa kama watu wengine wanajidai kama pia ni wanamuziki ni mastar, mbe batengeneze watoto kama gisi mimi nimetengeneza. Lakini kwa nini wanakuja? Ule mwanamuziki wa Nyoshi ni mzuri tu mchugue, kwani
Kuna watu wanataka kuiba hadi wanamuziki ambao umewatengeneza wewe.
hata waibe natengeneza wengine.
Watengeneza wengine.
Mimi nasema mimi nina kichwa na nina akili. Ndio maana ya mwanamuziki na maana kuzaliwa mwanamuziki kiongozi na star. Uko unaona mimi tunekaka na kitu ya kuongea fulani. Unaona marais wa nchi. Rais wa nchi anaweza kuja, unaweza kumtukana, unaongea na kila kitu chote anakifata na anasikia. Lakini hawezi kuja kukuongea kwenye mitandao amenitukana hivi, anakujibu tu kwa matendo. Na ndio maana mimi niko najibu watu kwa vitendo tu.
Kwa hiyo wananchi wanakutazama sasa hivi watarajie nini kutoka Bogos?
Yeah, watarajie vitu vizuri. Maana mimi naliahidi kama mwaka huu watapata mambo tena mazuri na wataendelea na kupata. Kwa so nalikuwa nasubiri wakati nimetoa Amshadude, nalitegemea kama kuna wengine watatoa vitu watoe ya kuzidia Amshadude. Hata mama yake na kijana wangu hapa, mama yake mzazi Asha Baraka, hata bendi yake imeshindwa kutoa nini ya kwa Amshadude.
Sio wanajipanga waje kulipindua.
Baraka kijana wangu, hata bendi ya mama yako wanashindwa kutoa, na ni bendi kubwa, akiwa anashindwa kutoa hata pinga kwa Amshadude kijana wangu. Wapate message nimewapatia hiyo. Kwa nini wameshindwa kutoa? Nalitegemea kwanza hao kwa sababu ni bendi kubwa, watoe kabisa kitu kitangushe la Amshadude. Lakini wameshindwa. Sasa nataka kuniacha watu wengine wenyewe hawajafikia hata senti ya ile dude. Niko nasikia kijana wangu, ndio nasema ile dude nimesubiri mpaka leo.
Hakuna.
Hakuna niweze kutokea. Na ndio maana mimi nakuja na ingine, mimi mwenyewe nitaifunika ile Amshadude ile.
Rekodi zako navunja mwenyewe.
Mimi mwenyewe tavunja, maana rekodi ya Amshadude wanashindwa kuvunja. Mimi nalijua kama Twanga itavunja, Twanga pepe.
Twanga pepeta imeshindwa.
Bendi ya kijana wangu hapa ya mama yake, lakini wameshindwa. Sasa nani kama Twanga imeshindwa? Sasa bendi gani itavunja rekodi ya Amshadude?
Hakuna.
Hakuna.
Si hatari. Nyoshi, tumalizie. Nilikutana na watu huko mjana, nasema wanaenda kumhoji Nyoshi, muulize hili swali. Amekaa Tanzania kwa muda mrefu sana, lakini mbona Kiswahili chake bado kina namna gani hivi? Tatizo liko wapi? Au wengine wanasema kwamba hajifanyisha na vitu vingine kama hivyo.
Mimi hata watoto wangu weko hapa wana Stallone. Stallone hayupo. Ni mimi hata watoto wangu wanajua kama mimi Kiswahili yenyewe mimi sijue.
Kukataa.
Inanikataa. Kwa sababu mimi naliongea, jo mimi nasema mimi ni mtoto nimekulia maisha ya kishua. Jo mimi nasema wengine wanakuja wanaongea hapa wamekulia maisha moja ya kutatanisha. Maisha nini? Ya kutatanisha. Hata ukaenda kule unaona wamekuja hapa wamebukia kidogo. Mungu Nyoshi amefanya watu waonekane kidogo, sasa wanajifanya kama wanamuzidia tena Nyoshi. Uko nasikia, uko unaona. Sasa mimi siri ya maisha yangu kwa nimekulia maisha ya kishua. Baada ya maisha ya kishua nimesomea ile masomo zile yenye mnasema international school hizo, ile ya bei. Na ile masomo mimi nimesoma na mchanganyiko na wazungu. Tunaongea tu ni French. Pako nafika nyumbani kwetu mimi maisha yangu, maisha familia yangu tunaongea ni French. Kiswahili mimi nakuja juu kujifunzia hapa Tanzania. Hata hii Lingala mimi sikujua Lingala.
Unaona Lingala? Sikujua Lingala. Uko nasikia? Nalikuwa najua Kiswahili na French. Uko nasikia? Hata Kinshasa, ile Kinshasa, familia yangu yote weko pale Kinshasa, katika 100% weko hata 70. Kinshasa pale wote manyumba maisha yao iko pale, wengine Lubumbashi pale maisha yako. Lakini mimi sikuwahi kwenda Kinshasa kwa sababu babangu hakupenda, ni kwa sababu ya muziki, asema nitakuwa mwanamuziki, njoo nikakimbilia huku. Nestoshe unaweza kuzania kabisa mimi wakati nakimbilia huku kutoka huku, ile kwa nasema hiyo Kiswahili sijue, kwa sababu mimi sikukulia Kiswahili, Lingala Kiswahili sikudai kukulia French huku, nakia kujifunza Kiswahili hapa Tanzania. Na nalipokuja hapa Tanzania sikuja hata na nguo hii, nalikuja na kiato, tena ile kiato ilikuwa mpya, nalikuja na jinsi iko mpya, na suti moja nikaka ilikuwa nyekundu, ilikuwa na batone 4 mpya, njo nalingia nayo hapa Tanzania. Nikaacha manguo yote, maana sikurudia hata nyumbani kwetu. Unanisikia? Sikurudia hata nyumbani kwetu, mimi nalikamatiwa tu pale njiani, njo nikakuja huku bila na kusema nilikuja tu na nguo moja. Nini kilichotokea sasa kule kwetu? Ile bendi nalikuwepo huko, bendi ya kwetu ya marafiki zangu, na mwalimu muziki alikuwa anaitwa Maitre Titisha, Maitre Chimpanga, alikuja hapa majuzi juzi. Wakati nalitoka wakaenda nyumbani kwetu, wakaenda kumudanganya baba yangu. Uko nasikia? Nyoshi amekimbia na manguo zetu, Nyoshi amekimbia na hela za bendi. Babetu aliyeko pia mustaarabu akasema kweli, kwa hiyo mnataka nini? Babetu aliingia tu kule kwenye chumba changu, alipanda gorofa kule akaenda kuchugua sanduku. Kama mimi nasema ongo, kuna mwanamuziki yangu yuko hapa Balater, Atibu Kamba, Balater. Siku nyingine tutakutana atawaambia ile story. Walienda kuchugua ile manguo, babangu alitoa manguo zote, akale chugueni manguo za kwangu zote, akawapatia ile, nendeni. Sanduku nzima watu walivaa mpaka walichoka. Uko unaona? Ndio maana mimi nasema sinaongea ukweli. Nalikuja na nguo moja hapa. Nimekuja kununua manguo wakati ngoja nimeanza kununua manguo na mama yake Asha Baraka ndio alitulipa hela, alitupatia hela ya mkata. Kabla kwanza ya hiyo tulikuwa tunapata kila siku mwaka 91 tulikuwa tunapata kila Jumatatu 3,000. Kila Jumatatu tulikuwa tunapata 3,000 tatu sisi wote wanamuziki. Ile 3,000 unachukua hiyo 3,000 unaenda sokoni pale Kariakoo ile enzi ama pa Kinondoni, soko ya Kinondoni. Tuko tunanunua manguo kwa ile 3,000, maviatu tuko tunanunua 200. Lakini waliangalia kwangu ndani ya mwezi mmoja unaingia chumbani kwangu nguo zilijaa. Unaona watu wanapenda kuvaa. Kwa hiyo 3,000 ndio nakuja kununua manguo hapa.
Swala lazima la kukulia maisha ya kishua ndio sababu kubwa inayofanya watu wengi sana hawakuelewi pindi ambapo wanasema kwamba wanatumia mkorogo na nini, unavaa vizuri na vitu vingine.
Watu unaona mtu mwenye, kwani mkorogo ni nini? Watu wanaona kama mkorogo ni special.
Wanashangaa hata hivi.
Wanashanga kimi unaona mkirengo ni mkorogo ni kitu moja tu ya bure sana. Mkorogo sinafuata hela, nisingekuwa na hela kama ningepaka mkorogo. Unaona watu wengine wanafikiri kama mkorogo ni kitu. Unaona mtu atakuja anazungumzia tu mkorogo. Mtu anakuja kwa anamzungumzia Nyoshi mkorogo, mkorogo. Mimi naona tu ni kitu moja ya kawaida. Sio kusema sasa kwa sababu nimekulia maisha ya kishwajo mimi na nani na napaka mkorogo. Hapana, nimeamua tu. Nimeamua tu mimi mwenyewe. Nimeamua. Kwetu hakuna kusema nani alikuwa anapaka mkorogo, na kwa kwetu kuko maafrikaste, kwetu kuko watu wenyewe weko weupe, weko nini. Hata naweza kwenda pale naleta mapicha uone dada zangu ni weupe nini na nini hivi, wengine weko weusi ni hivi. Mimi jo nimeamua tu. Ndio hivyo. Kwa hiyo watu hiyo mkorogo kwangu mimi sio special. Kwangu waachane na ile wasiingie kula maisha ya kishwa sio kwa sababu mkorogo, hapana. Ile ni kuamua kama mimi ni mwanamuziki, acha nifanye hivi nifanye hivi, basi naisha.
Sawa. Tumalizie kwenye kuvaa, kuachana na Nyoshi El Sadaat President. Msanii gani mwingine ambao ukimwangalia unaona kabisa huyu anafuata nyayo zangu kwenye kuvaa na kupendeza bongo?
Watu wanavaa hapo, watu wanavaa. Niko naona kama wasanii wa Bongo Flava wengi wanavaa sana. Nikaangalia kina Diamond, nikaangalia kina Jux, nikaangalia kina Watu wengi niko naona wasanii wengi, nikaangalia Christian Bella anavaka vizuri, ukamwangalia mule mule FBI anavaa vizuri, uko nasikia kuko wengi wengi wanavaa vizuri, lakini kuna kuvaa pia, unaweza kuvaa vizuri lakini hakuna kuvaa. Uko na kuko mwingine anavaa kwa sababu tu anavaa sema mionekane napendeza, uko na lakini kuko kuvaa kama sisi kinanyosha, unavaa kweli, mtu anaona kama unavaa. Uko nasikia make nguo ya jeshi, kwa sababu nguo ni kitu kia ni bunduki. Unaenda kwenye nani una nani unapendeza, unasema mtu unaweza kuvaa lakini kuliko unakuvaa. Lakini kuna watu mimi nikamwangalia kama Jux kwenye mtandao namuona anavaa vizuri sana. Nikamwangalia Diamond pia niko namuona anavaa vizuri sana, anavaa vizuri. Nikaangalia nani mwingine, Ommy Dimpoz. Namuona mara nyingi nikamwona anavaa ma Versace. Anavaa mashati kama hizi ma Versace kama hivyo unaona maviatu Versace. Maana niko namuona pia anavaa sana ma Versace nani Ommy Dimpoz. Yeah.
Mwana FA,
Uko na Mwana FA, Mwana FA na mheshimiwa.
Mheshimiwa Bongo hujampongeza bwana.
Mwana Nimepongeza kila siku. Mwana FA anavaa vizuri, ni mheshimiwa. Ako kama bugeni sona tu kisiko anavaa. Yeye anavaa kabisa ile kiwaziri. Anavaa vizuri. Mwana FA anavaa vizuri. Ukaangalia Fid Q anavaa vizuri, ukamwangalia AY anavaa vizuri, unaelewa? Watu wanavaa vizuri.
Asante sana Nyoshi.
Na kuna kuzidiana na kuna kuzidiana pia na kuvaa.
Kuna kuzidiana na ambao wasanii wakubwa, lakini ukiangalia una ajipange pia kwenye kuvaa. Tunamshauri ili anyooke katika njia ya msanii.
Wale wenye nimekutajia wote ni wasanii wakubwa. Wanavaa vizuri, wanavaa kabisa sikono wanapendeza.
Wale ambao sasa wanaharibu, ukionaga unaona tunamshauri tu kwamba bwana wewe
Wale wenye wanaharibu inabidi kuambia kama nguo ni bunduki. Ni bunduki. Mwanamuziki lazima kuonekana muonekano. Hata kama una nguo nyingi sana lakini fanya muonekano. So sengine unakuja kwenye kipindi hapa unakuwa unavaa kama mwalimu, kama profesa fulani hivi, haipendeze. Nyewe mnakuja kwangu mmenikutana hapa. Sijajiandaa lakini nimekuja tu. Uko na lakini nimevaa simple. Hii naona ni simple. Lakini mtu mwingine atola kasa nimevaa kabisa. Kwa sababu ni maversace hizo ziko mwilini. Lakini mimi naona kama na Louis Vuitton lakini sijui ni nini inaitwa nini. Sione vizuri. Hii inaitwa nini? Sa unaelewa? Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza unaona niko nacheka, hawezi kuuliza kwa mimi niko nacheka, nikakumbuka tu kitu fulani mimi nacheka. Uko nasikia niko nacheka niulize. Kwa sababu niko na mtu atakaye kuzungumzia manguo au jiangalie kwa wewe mwenyewe uko vipi.
unacheka nini? Wanavaa kama walimu
Kama walimu uko na unavaa kama walimu, unavaa kama watu wanatoka kuchimba dhahabu. Unaelewa? Sasa unaona wakati nikafikiria mimi nacheka, nikaona tu ile picha yangu kwenye vision yangu, nikaona ile picha yangu inawekwa hapa na ya mtu fulani inawekwa hapa. Mimi nakuja kuona sasa huyu mtu amezungumza, ajiangalie jinsi alivyo. Hata watangazaji walimcheka. Uko unazungumzia mtu aseme kuvaa wewe mwenyewe ujiangalie. Uko nasikia, nikutana na vijana mmoja hapa alikuwa ananiambia vye kuna jamaa moja alikuwa anaongelea hivi na hivi nini, lakini sisi tukamwangalia kwa tunamwangalia kila siku kuvaa kwenye ajue kuvaa kama alikuwa anaongelea nini. Ya mtu awe na watoto wengi inatokea tu. Inafanya nini? Inatokea. Uko nasikia Diamond yuko pale ni mwanamuziki. Uko nasikia inaweza kutokea pia anazaa. Hata ule mwanamke kuna mwanamke wake mmoja inaweza kutokea anazaa ni watoto wengi. Uko nasikia hata mimi wakati nalizaa mtoto wangu wa kwanza sikutegemea kama atapata wa pili, lakini wa pili akakuja kutokea. Titi titi, watatu akakuja kutokelea, wa nne mpaka gisi nikafika ile hesabu yangu.
mbili.
Wa mwisho Beyonce. Uko nasikia wa mwisho jo Beyonce ana miaka 2. Kwa hiyo
Na nimeambiwa kwamba ulisema kwamba kuna mwingine ambaye anatarajia kuzaliwa pia Ulaya huko.
sijui mimi nasemaka, John alisema kuongelea masuala ya kuzaa huwezi kusema kama ndio mwanamke anaweza kusema mimi naishia tu kwa hapa watatu. Inatokea. Lakini huwezi kutegemea unaweza kuwa na mwingine pembeni anakuongezea. Una sisi ni master na sisi tunapendwa sengine na watu wengi. Unaelewa? Tunapenda na watu wengi.
Uko nasikia? Sasa huwezi kutegemea kwa watu wengi, hasa kwa wanawake wengi wenye sisi tunapenda, huwezi kutegemea kama atapata wangapi. Kama gisi ilitokea mimi kwangu. Uko nasikia, itaweza kutokea pia kwa mtu mwingine. Papa Wemba amekufa yuko na watoto 32. Uko nasikia? Kwa wale 32 unakutana mke wake halali alizane watoto hawa basi. Wale wengine wanabaki sijue ngapi, kama 20 na ngapi, 26. Wale watu wanabaki pale kama 27 kama nini, wote kila mtu na mama yake. Tabu Ley amezaa watoto 38. Uko nasikia? Sijue kama alizaa na Tete, sijue kama Tete amezaa watoto wangapi, lakini wengi unakuta wale Mayusufa, Mamarke Tabu, unaona wote amewazaa nje. Uko nasikia? Unaweza kusema kama kushauri mtu, siwezi kusema sasa ni mshauri naye afikie kama kwangu. Ile nafatana sasa na jinsi Mungu alikupangia. Mipango ya Mungu. Wakati Diamond iko na watoto wangapi?
Wanne,
Iko na watoto wanne. Uko nasikia, hawezi kutegemea kama labda aliisha kwa wale kwa wanne, lakini Mungu tena anaweza kumjalia anaongeza watano, wa sita, wa saba, labda anaweza kufika mpaka 20 zaidi yangu, hawezi kujua. Njo vile iko tuseme maisha ya binadamu, na sio tu kwa wanamuziki, hata kuna watu wengine wako na pesa zao na watoto wengi sana, hawezi jua. Bob Marley alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wengi mno zaidi, wengi sana. Uko nasikia? Uko nasikia wengine, unaona kuna masta wengine wakubwa hata nchini, nje ya nchi, weko na watoto wengi, lakini wakati wanakujaka kufariki, jo najua sema huyu ni mtoto wake, huyu mtoto wake. Mimi hata leo mimi nikafariki, hakuna mwenye atanitapeli kwa watoto, kwa sababu mimi najua watoto wangu wote wenye mimi nimezaa. Najua bana kwenye media nawekaka wazi. Nasema wa kwanza ni Stallone, wa pili ni Brandina, wa tatu ni Shakira, wa nne ni hivi ni hivi. Sasa kama kuna mwingine atakuja kutokea anaitwa anajiita Fazili, simujue. Kama kuna mwingine atakuja kutokea anajiitwa sijue nani, ataitwa John, sijawahi kumutaja. Huko na sijawahi kumutaja. Na mwanamke wote mimi niko naye, namjua na namtambua. Huko nasikia? Natambua seme huyu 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 huyu, lakini watu wengine hata kama sikutambue, najua nalitumia nini ili nitembee na wewe. Uko nasikia? Lakini wale wote mimi nataja 10, we nimezaa watoto 12, wote nawatambua. Ndio maana na sasa leo mimi kabisa leo Mungu akanichugua. Watoto wangu hawezi kuwa na shida kusema seme mwingine ajitokeleza, kwa sababu hata wote wanajuana.
12.
Stallone anajua huyu huyu huyu, Yesu ndio mtoto wa kwanza anamjua huyu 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 huyu. Brandina anajua huyu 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 huyu. Kwa hiyo ukienda kumletea Brandina, sema unamletea sijue kama unamletea Nicki Minaj. Brandina akakataa, atakataa kihalali. Kwa sababu mimi sikumuelezaka Nicki Minaj. Mimi nalimueleza Shakira, nalimueleza Britney, Whitney, nalimueleza Beyonce nani, si unaelewa? Ndio vile iko.
Sawa, shukran sana President Nyoshi El Sadaat. Hapa ni Mwananchi Digital. Asante kwamba kila siku unatutazama kupitia Instagram, Facebook na Twitter, kote tunapatikana hivyo hivyo Mwananchi Digital. Endelea ku like, share na comment, subscribe na kubonyeza kale ka alama ka kengele. Mimi naitwa Mbunda BM, the smart entertainer, Mr. All Time Favorite. Mpaka wakati ujao, asante.